Tupo na Biko Skanda, mchambuzi wa masuala ya soka upande wa uchumi hasa hasa. Biko, hii leo naona umependeza na uzi wa Dar es Salaam Young Africa.
Of course nimevaa jezi bora kupata kutokea ambao wamezalisha Yanga. Ni jezi yenye nembo ya Afrika, lakini pia ni jezi yenye quality nzuri. Kwa kwangu mimi huu ndio uzi bora wa muda wote wa Yanga.
Kwa matokeo haya ya mabao mawili dhidi ya Marumo Gallants yanatengeneza taswira gani hasa katika mawanda ya soko la kiuchumi kibiashara kwa Dar es Salaam Young Africa?
Kwa Yanga leo, Yanga imefika katika kilele cha mafanikio, na hili ndio tukio kubwa katika historia ya Tanzania kupata kutokea. Lakini bahati mbaya moja, hatukuwa tayari kupokea tukio kubwa kama hili. Umeona uwanja haukuwa umejaa. Nusu fainali tumeichukulia kama mechi ya kawaida. Hatujajiandaa vizuri kwa maana ya organization ya mashabiki. Kwenye fans engagement tumefeli kidogo, lakini kuna improvement kidogo, kwa sababu ndio tukio kubwa la kwanza la kihistoria. Nafikiri matukio mengine yanapokuja tunaweza tuka improve. Lakini pili, nimeona organization ya uwanjani, namna ya kuingia uwanjani leo kulikuwa kuna usumbufu kidogo. Njia ya kutoka Duse na njia ya kutoka Uhasibu zilikuwa zina contradict, baadaye ikachelewesha mashabiki kuingia uwanjani. Lakini so far so good, tunaenda vizuri katika misingi mizima ya uandaaji wa mechi na matukio makubwa. Kwa upande wa wachezaji nitazungumzia wazawa walioingia: Mudathir, Sure Boy, Mzize, Jobu, Baka, Mwamnyeto wanaelekea katika hatua ya pili ya maisha yao, kwa maana leo wame showcase vizuri, wamejitangaza vizuri. Ni kwamba hawakuwa na bahati ya kufunga, lakini kibiashara leo thamani yao imepanda kiasi.
Sawa sawa. Wanaelekea Dar es Salaam Young Africa, wanaelekea Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa marudiano, na kwa hatua fulani ni kama wako mguu mmoja kwenye hatua ya fainali. Unadhani itakuwa ni mechi ya aina gani na Yanga wajipange vipi kuelekea katika mchezo huo?
Yanga mimi sitozungumzia upande wa mbinu zaidi, nataka nizungumzie upande wa saikolojia kwa maana ya mashabiki na wachezaji. Nafikiri viongozi wanajua wameshacheza mechi hizi za nje, na kama hujafuatilia, Yanga ndio timu pekee kwenye hatua ya makundi ilichukua point kwa kila mpinzani wake. Hatua ya robo finali imeshinda ugenini na hatua ya nusu finali imeshinda nyumbani. Kwa hiyo saikolojia Yanga wako vizuri. Ni issue sasa ya kupush mashabiki, japokuwa wachache waende, lakini pia mashabiki wa Tanzania wanaoishi South Africa waunganishwe waende pale Soccer City waweze kuishangilia timu ya Yanga.